Entertainment.
Habari ndo hiyo, ndo hiyo. Chapa balia. Amini weni wangu, chaguo la moyo wangu, nimekupenda peke yako, na ndo chaguo langu. We bebi wangu nibembeleze, we simatani bembeleze, kata miuno nibembeleze, pandisha moli nibembeleze, nipe utamu nibembeleze, kata kidogo nibembeleze. Na kama sura umebarikiwa, ondoa kwa mapozi, ukitembea unasinzia. Weka we dada sai, nyumbani kwetu getini kuna Masai, na ukifika bonyeza kwenye switch, Masai akitoka ulizia dogo babu, ukiwahi kufika utakuta mpaka na chai.
Mabibo Mabwawa Saba.
Baby wangu hebu zima taa, nikwambie.
Poa, karibu. Poa, niambie mzee. Safi, karibu, karibu sana. Inakuwaje mzee?
Shwari, niambie.
Poa. Karibu. Karibu sana mzee.
Ah, bwana producer Bigi.
Niambie mzee.
Bwana shemeji yako huyu.
Da, asante sana, nashukuru kufahamu bwana shemeji.
Aha. Haya.
Karibu sana.
Huyu mwanangu producer Bigi katika The Don Record. Au hivi ndo mwenetu yani hapa ndio anatengeneza vitu nini, unaona wauni wote wanakuja hapa kuja kurekodi. Unaelewa?
Nashukuru kufahamu.
Karibu sana bwana, karibu. Hii ndo studio yetu The Don Records.
Asante.
Huku kwetu Uswahilini Mabibo. Karibu sana.
Asante.
Tuna kazi nyingi tu nzuri na nini. Na tuna kazi mpya kibao mzee.
Nashukuru.
Karibu.
Asante.
Raya, yani hapa wauni wote wanapatikana hapa. Umeelewa?
Sielewi mipango ya biashara inaendaje? Usomeki.
Sielewi brother, sijui nikwambie nini.
Ongea, ongea nini vipi?
Nimekutana na zake hapo brother mtaani nini, nipo katika harakati zangu. Kanikamata, kanipukutisha mzigo, kachukua kuondoka nao.
Wewe Mosti, unajua watoto wanazingua ujue. Ndio mzigo nini wewe? Watoto ujue watakuletea namba ujue. Oya mdogo wetu ujue unayumba ujue. Au vipi?
Sema mimi brother wenyewe kamkubwa, mimi nimeshindwa kumpinga, nafikiri mimi ningefanya nini brother, sasa angeniumiza tu bure.
Huo mzigo ujue kimazingira ujue unapopotea potea.
Maana kuja kuwapanga nyinyi.
Hebu simama bwana, simama.
Wewe tuongee brother.
Oya simama.
Haya. Oya sikiliza. Hebu msikisha tango mbili tatu.
Haya, poa. Ngoja nimsikilizishe.
Kamba Beats. The Don Records.
Yo, mitikasi inafanya tuendelee, na ndio maana hatulali kila siku bila keshi. Kama smartphone haifai bila net, au kama pambakari zisikae kwa Mr. Yes. Mwisho wiki mitaa inanuka pombe, hatuna majukumu, kwa nini tusile gambe? Ufurahishwe na bapa, viuno anakata, nyama utapata, koto tazunguka, hila bata liko hapa, kama ukitaka room. Wala hakuna kitete, mambo yetu yente yente, bado tuko busy na mali, tungi letu sio nyumbani, wala hakuna kitete, mambo yetu yente yente. Dondosha, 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 dondosha tunywe, waiter, dondosha, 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 dondosha tunywe.
Tupo kwenye dogo, tupo kwenye pap, ngoma za kuimba na
It's Big Never right here. My man Ron D. All the way from the Don Records.
Hatari sana.
Mwanangu Bigi sio mchezo bwana.
Hatari, ngoma zipo kibao mzee. Hapa tunafanya kila mziki.
Eh?
Kila mziki. Yaani hapa sisi taarabu, sijui kwaito, sijui bongo flava, hip hop, kila ngoma sisi tunafanya.
Hadi gospel.
Yaani kila ngoma, gospel nini, hadi nyimbo za aina zote sisi tunapiga.
Shemeji umesikia shemeji?
Karibu sana bwana.
Hatari, anapiga hadi ngoma za dini.
Okay, yuko vizuri shemeji.
Nyinyi ndio wadau bwana, mtusupport sana na nini, si mnajua mziki ulivyo.
Sawa, mimi nimekula ila naomba ni support kwa kidogo sana maana.
Dai, sisi tutashukuru sana shemeji. Nyinyi ndio wadau wetu bwana na nini, si mnajua mziki ulivyo, una mambo mengi nini.
Bwana shemeji yako ujue.
Haina noma mzee.
Sana.
Asante sana. Asante sana, hii kiasi kikubwa sana kwetu.
Usijali, tuko pamoja.
Asante sana bwana, asante, tunashukuru. Sana mzee, asante sana bwana, tunashukuru.
Eh. Bwana usikonde, sema sisi kuna sehemu tunaenda kwanza kwa shemeji.
Haina noma.
Baadaye mimi nitakucheki.
Poa bwana, nashukuru
Oa Bigi,
Au vipi?
sana mwanangu. Oya, haina noma babu,
kazi nzuri brother.
Da.
Naamini
haina noma. Tuko
Hii
kazi iko nzuri sana
pamoja.
kazi mwanangu sio ya kitoto.
mwanangu.
Ah, hii hatari mzee.
Mbona hivyo brother, mbona?
Hii nini? Hebu toa hii nini?
Mko na vitu vyangu tu brother. Yenyewe pochi kanipukutisha vichenji vyote.
Hebu tuone kuna nini.
Hamna kitu mo. Mimi niko ndo naanza kuunga pale kanikuta nini ile kanitolea namba si unaona? Simu mwenyewe kachukua.
Oh, watoto watakutafanya nini rafiki yako watoto hao? Eh? Hebu shika mbole. Oh, asema nini ujue? Mzigo urudi. Wewe jikatae, unasikia? Unasikia? Mzigo kama nilivyokuambia saa 12
Baridi brother, mimi nitaforce juu chini.
mnaanza kuyumba sasa wadogo zangu ujue. Oh, asema nini ujue watoto ujue? Naona sasa na kuanza kuleta michongo sio ujue.
Mzimu, sikia si babu. Sema tutaenda tunavyotakao, sisi tutaenda hivyo hivyo. Ngoja sisi tumalize mambo yetu. Ukoloni tutakuwa tunaenda kushinda wote, tunakesha wote. Maana naona sasa hivi siku zenyewe hizi na watoto watuingia ingia.
Ilitesa maisha yangu, vunja penzi langu, lifestyle kama pingu ya papi mingi mizingu, pesa kama upepo na kupenda every time, maulize pingu na deso lichokuta Moro town long time kuisha mapozi bila pesa, Bruce Simoni ndo source ya dimpose kusaliti bendi fulani hainaga urafiki pesa, muulize Suma kuhoji kwa nini lake.
Wiki ijayo tutaelekea Dodoma
Sawa.
kwenye kikao cha bunge.
Ndio.
Kabla sijaondoka nitahakikisha hizi taarifa za vikao vya Dodoma niwe nimemaliza,
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
ili tunapofika pale wabunge wapate hii ripoti.
Sawa.
Kama kuna kitu nitakuwa nimekisahau,
Ndio.
naomba tukumbushane. Kuna safari ambayo tulikwenda, sikumbuki ilikuwa okay.
Kigoma. Kigoma.
Kuna begi tulilisahau ambayo ilikuwa na makabrasha.
Ni kweli.
Sasa nisingependa iwe hivyo.
Mheshimiwa Waziri, nitahakikisha yale ambayo yalijitokeza yasijirudie tena, kwa sababu umuhimu wake umeonekana. Nitahakikisha kila safari tunayotoka kwamba kila kitu kiende kwenye mstari wake, kwa sababu huo ni wajibu wangu.
Sawa, nashukuru. Halo.
Halo Mheshimiwa Waziri.
Ndio. We nani?
Sio muhimu kunijua.
Kama sio muhimu, kwa nini umepiga simu?
Sikiliza mheshimiwa, kitu cha muhimu kuwa makini na kazi yako.
Unajaribu kunitisha mimi?
Hapana, sikutishi, ila zingatia, wewe una familia na sisi tuna familia.
Wewe kama nani? Wewe kama ni kibaraka umetumwa, mimi nafanya kazi kwa wajibu wa sheria.
Please mheshimiwa, usiwe mkali.
Kawaambia wa mabosi wako, sheria itafuata mkondo wake.
Take care mheshimiwa.
Na pia take care. Tunatishana tishana.
Mheshimiwa Waziri,
Kibaraka ametupwa. Okay. Nahitaji ulinzi kwa ajili ya binti yangu Raya, kwa maana naona usalama utakuwa mdogo.
Mheshimiwa Waziri, ondoa shaka juu ya hilo. Mimi nipo kwa ajili ya kazi hiyo.
Sawa.
Fatuma. Njoo mdogo wangu. Unapiga ka salamu mwali wangu.
Mimi sijajua kama upo.
Una ubuyu wa jiji wewe?
Sina ubuyu.
Sio kweli. Njoo mwali wangu, njoo.
Kweli vile sina ubuyu.
Za siku kwanza.
Salama. Sijajua kama upo.
Hey, shoga una habari ya jiji?
Habari gani tena ya jiji dada?
Ah, uko wapi wewe?
Nipo hapa hapa.
Ah, shoga yangu Anita kabakwa.
Anita kabakwa. Anita huyu namjua mimi.
Kabakwa. Kabakwa shoga yangu usiku.
Kabakwa usiku. Jamani mimi ndo najulikana mtaa mzima najulikana mimi leo kubakwa.
Shoga sana. Anajulikana wapi? Waone wanaizo. Waone wanaizo. Hawana shombo. Bibi wamemkamata.
We.
Fanya mambo yao, maliza mambo yao.
Wamemkamata wapi?
Sha.
Dada wapi tena hivi?
Anaona aibu, ana siku tatu hajatoka nje. Siku hii ya tatu.
We! Sijamuona mimi jana.
Aya, toke ana hali. Ana hali. Maneno ndo nani za kumeza.
Waoni gani hao walomfanyia?
Shoga yangu sio pale juu.
Hey!
Halo.
Kwa mimi najulikana, kila mtaa najulikana mimi.
Wauni wana hizo shoga yangu.
Shoga yangu wamenikoshaje hawaoni?
Sitaki kukwambia.
Niko tangu hiyo ndugu yangu.
Shoga yangu, habari ndio hiyo.
Yaani nimefurahi hapa hatari.
Mji mzima habari ndio hiyo.
We, basi habari hizo mimi sina shoga yangu.
Bibi kalia. Kalia bibi sitaki kuona macho yote yana.
Huyu Anita namjua mimi.
Wamemng'oa mpaka mikope.
Mama!
Mpaka mikope wauni. Wanaizi.
We!
Wa mwanamke wafanye mpaka mikope.
Shoga yangu hauni hatari. Hauni balaa.
Mabinti ya mjambo,
Hatujambo, shikamoo.
marahaba. Naona mnabadilishana mawazo kidogo.
Karibu, karibu mjumbe.
Ndio, ni vizuri sana.
Tuna shughuli katikati, kwa hiyo tunapanga habari za vijora. Tunajua sio sana kwa vijora. Kwa hiyo ndo tunapanga vijora hapa tutafuta.
Yaani hii ni vizuri sana vijana kama nyinyi mabinti kukaa kubadilishana mawazo, kufanya shughuli lakini mnatakiwa mjue kama mimi ndio mjumbe wa mtaa huu.
Ndio. Tunajua.
Sawa? Mnakuja kunipa mimi taarifa ofisini kama mna shughuli. Sawa eh?
Takuja.
Lakini nimesikia kwamba mnasema Anita kabakwa.
Anita gani tena baba?
Ah, mmesema Anita kabakwa, na ukizingatia kwamba mimi ndio mjumbe wa mtaa, inapasa habari kama hizo nizipate.
Baba hujasikia vizuri.
Sawa eh?
Ah, baba umesikia vibaya. Masikio yako labda yana matege.
Mjumbe sio kweli.
Umesikia vibaya.
Na mjumbe usiyazue ya kuyazua ukatafuta balaa, maana balaa ndio sehemu yako ya maisha. Uangalie kazi yako uliyokuweka pale, unaangalia balaa ndio sehemu yako ya maisha. Mjumbe umesikia meza kubakwa hapa.
Kwanza tumeuliza.
Huyu nimemuita nataka nimuonyeshe habari ya kijola nina shughuli kesho kutwa nakufagia uwanja shoga yangu kajifungua. Ah, wewe meza kubakwa umezisikia saa ngapi? Mjumbe unatafuta balaa. Unatafuta balaa uache wenye mbuli watafune, mimi sitaki.
Kunipa hizi habari kiundani. Sawa, mimi nazichukua hizi na nitazifikisha kule kunakohusika na nitajua nini cha kufanya. Sawa, nitazifikisha kunakohusika na nitajua nini cha kufanya nikiwa mimi mjumbe wa mtaa huu. Mimi ndio mzee Mzimba. Sawa.
Haya, mjumbe unafanya sawa vizuri, ubinadamu hauendi hivyo. Ubinadamu hauendi hivyo, jua limekuparama.
Kazi na umri. Ukubwa namba mdogo.
La, mjumbe sawa vizuri, sio binadamu. Na nitakugeuka, siwezi kukubali ukanifanya mambo magumu hayo.
Sikubali hata kidogo.
Muone sura yake alivyokuwa na wewe umbea umezoea.
Tena akija nitakataa kabisa. Habari hizo mimi sijaziongea.
Umbea umezoea.
Kwanza wala nitanya simjui.
Na mwakani huwezi kupita ujumbe wewe. Huwezi kupita ujumbe
Hatukupitishi mimi sitaki.
Mwanzo mgumu,
mwakani.
Haina noma baba.
ilo jambo kila mtu anajua, kwangu hukumu na kuimba najua nashindwa kutusua, na jamini siku moja Mungu atanionyesha njia.
Hii kazi mwanangu sio ya kitoto. Ah, hii hatari mzee.
Siamini waganga wachawi kunisaidia, au sauti yangu imekuwa kelele masikioni mwao. Kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao, sauti yangu imekuwa kelele masikioni mwao. Kwa kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao. Ninakosa gani?
Mbona nashindwa kuelewa au jini kisirani? Mbona bado nachelewa, ninakosa gani? Mbona nashindwa kuelewa au jini kisirani? Mbona bado nachelewa?